Okay, mtazamaji wa Kwaro TV sambamba na Middle Focus TV, leo tumekuja maeneo ya Airport Karakana katika kituo cha watoto ambao wanahitaji, na hapa tupo na mlengwa kabisa ambaye ni msanii wa muziki wa Singeli anayefahamika kama Malume. Amekuja kutoa alichojaliwa kwa hawa watoto ambao wanauhitaji. Eh bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa mzee wangu.
Bwana, hongera sana kwanza.
Shukrani sana baba.
Hongera tena sana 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 sana.
Shukrani baba.
Bwana, kitu gani kilikugusa haswa ukafikiria kufanya hiki ambacho leo umekifanya?
Tulikaa tukafikiria mimi na management yangu. Tulikaa tukafikiria kuna watoto wanaohitaji ujue wengi, sio hawa tu, ni wengi, lakini pia tumeanza na hawa na wengine pia watakopo katika ratiba, lakini tulikaa tukafikiria tukaona bora hata kuliko kwenda sehemu nyingine ambazo hazina maana. Kuna watu wana pesa zao na hawafanyi vitu vya maana. Sisi kwa hichi kidogo tulichokipata tumeona bora hata tuje kuwekeza hapa. Dua zao sisi ndio malipo yetu.
Sahihi. Kwa nini mlivyokaa kujadili mkafikiria haswa watoto yatima na wala sio makundi mengine ya uhitaji?
Hata mimi pia yatima mzee.
Pole sana mzee wangu.
Shukrani.
Okay, sawa. Unajisikiaje sasa kuona watoto wote hapa wanafurahi na msaada wako ambao wewe leo umewaletea na kuenjoy kwao?
Mimi najisikia vizuri sana. Najisikia vizuri sana mzee wangu.
Sawa. Je, hii ni mara yako ya kwanza wewe kufanya hili zoezi au ni huwa unafanya mara kwa mara?
Kwa ukubwa hii ni mara ya kwanza. Kwa ukubwa hii ni mara ya kwanza.
Je, ni changamoto gani umekutana nazo wakati unaandaa hili jambo?
Hakuna changamoto yoyote nilikutana nayo kwa sababu management inamaliza kila kitu yani. Hakuna tunachokiwaza.
Sahihi. Je, wewe unatamani mashabiki zako wajifunze nini kupitia hili swala ambalo wewe leo umelifanya?
Mashabiki zangu wajifunze vitu vingi pia. Kwamba tusijisahau. Kuna watu mzee wanapitia maisha magumu. Licha maisha magumu kuna watu sijui niweke katika maongezi gani, lakini hata mimi pia nishawahi kujisikia hivyo, nilikuwa najisikia hivyo mara nyingi sana. Upweke nini nini nini. Sometime moja inabidi tuwakumbuke hawa.
Mbali na muziki wako, una mikakati gani zaidi ya kusaidia jamii?
Mikakati ipo mzee wangu. Sema siwezi nikataja mikakati, tusubiri matokeo.
Okay, unadhani wasanii wana mchango gani katika kusaidia jamii?
Wasanii wana mchango mkubwa kwa sababu sisi ndio vioo, si ndio? Kwa hiyo tukifanya mambo mazuri, jamii nayo itafuata mambo mazuri. Tukifanya mambo ya kimiausho, jamii pia itafuata mambo ya kimiausho.
Sawa, wewe kama msanii ambaye unaangaliwa kiasi kikubwa, una ujumbe gani kwa hawa watoto ambao leo wanafurahi kwa sababu yako na wale wanaowalea pia?
Ujumbe wangu mimi nawaambia tu nawapenda sana. Siwezi nikasema sana lakini nawapenda sana. Nawapenda tu.
Sawa, mwisho kabisa waambie Watanzania kuna umuhimu gani wa kusaidia jamii kama wao wana uwezo wa kusaidia jamii.
Hizo ndio mila na desturi zetu. Mimi naona mila na desturi zetu tuziendeleze kwa sababu sisi hapa ni watu wa kusaidiana. Kwa hiyo tusilete masuala mbaya, labda umimi, labda hivi, labda hivi. Mwenye nacho amsaidia asiokuwa nacho.
Bwana, hongera sana.
Shukrani.
Nataka tutoke kidogo nje ya hili swala ambalo limetuleta hapa, tuzungumzie project zako sasa kuhusiana na masuala yale ambayo tunayafanya kila siku. Mashabiki zako wanatamani kusikia Mgwani unakujaje raundi hii?
Mgwani? Mgwani atakuja na vitu vingi kwa sababu project zipo nyingi. Sisi tusubiri tu majibu. Ndio nasema siwezi nikataja mikakati, tusubiri matokeo.
Kuna trending ya sauti hapa kati imetrending sana ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kutumia mistari ambayo wewe ulipita ile. Je, unasemaje, ni uhalisia ule au ni AI?
Mimi sijafuatilia swala hilo mzee wangu. Sijajua kati ya ni yeye au ni AI kwa sababu wengine wasema yeye, wengine wasema AI. Hapo hatuna uhakika.
Wewe kwa uzoefu wako na ulivyosikia labda kwa watu huko, umepata ushahidi kwamba ni AI au ni uhalisia kama ni mwenyewe Simba la Masimba?
Ile sauti ni ya Simba kiukweli yani. Kwa inavyoonekana, lakini pia walipokuja kutoka kwenye nyimbo ya Alikiba ndo nikaona kama hii AI.
Okay, una ukaribu gani mkubwa sana na Dvoice?
Dvoice mshikaji wangu.
Je, ni kweli amepitia changamoto yoyote kutokana na wewe Yedi Voice kufanya kazi na wewe katika record label yake?
Changamoto sidhani kama alipitia changamoto. Sidhani kama alipitia changamoto kwa sababu yeye alifanya kwa moyo na pia alitaka mashabiki, hakutaka yeye.
Sahihi. Waambie neno moja mashabiki zako wanaokufuatilia.
Mimi nawapenda sana bwana, mimi sina cha kuongea, mimi mashabiki zangu nawapenda sana.
Bwana, huyo alikuwa ni Ibra Malume, msanii ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya muziki wa Singeli kwa sasa. Sisi ni Kwaro TV na Middle Focus, hatuna la ziada kwa leo. Tukutane next time. Ciao.